President William Samoei Ruto alisema vizuri, ukienda maandamano uibe kitu ya mtu upigwe wanlege.
Kumi bila
Wanlege. Na mimi kwa moja kama wana wapia na support wapigwe wanlege.
Kumi bila mguu.
Kwa nini na support wapigwe? Opposition team ya Rigathi Gachagua na Kalonzo, opposition walisema vizuri, wenye wale wanapanga goons kwenda maandamano ni serikali. Ati serikali ndio ipanga goons kwenda kuiba, ati wale sio Gen Z. Tukakubali ukweli venye wale jamaa wanaiba nayo, sidhani kama inaweza kuwa Gen Z. Na wakasema opposition wakasema ati wale ni jambas, ni wakora, ni magunzi. Ruto akasema hapana, hao ni maGen Z, wakakataa. Ruto sio mtu mjinga. Ruto akakuja akapima akili yao. Ruto juzi, Ruto amesema ati wapigwe miguu. Nyinyi ni sana sana wa Gen Z, maGen Z na watu wa Mount Kenya na opposition, nyinyi ni wajinga, mtumie akili yenu kabisa. Ushaituambia vizuri ati huyu mwenye anaenda maandamano sio mtu wenyu, na tena huyu mtu, huyu mwizi mwenye president amesema apigwe mguu yake wanlege, tena unamtetea tena asipigwe miguu, which means kumbe ni wewe, si ni yeye, ni wewe, Ni Gen Z.
Yeye.
Watu sio wajinga. Ruto naye anarudia, Ruto naye anarudia. Hizi vitu yenye inafanyika sio mara ya kwanza kufanyika Kenya. Tuko 7 nina tu kuona tuko tu 2013 nina tu kuona si tuko tukakuja tena tukaibiwa 2022 tuko tu, hatujakufa tuko, which means wale wetu walikuwa na kufanga zile zilikuwa ni ndizi, si watu. So saa hii ati watu wameenda maandamano wamekufa, hiyo nayo ukweli ni mbaya. Oh, sasa tusapoti tutoke tuende maandamano ati Ruto one term, Ruto one term yenyu. Sasa tuende wakati yetu, wale wakuwa watu walikuwa ni mang'ombe, walikuwa na kufanga, wanaenda kuchinjwa na wakulwe. Watu si wajinga. Kenya iko sawa na maGen Z, mungekuja kitambo, mungetusaidia. Saa hii naye rika yenye itakuja mbele yetu, ati hii sijui hii maGen Z wakuje baka sijui ni alpha hizo zote na nakwambia hiyo nchi yenye itakuja mbele yetu ndio hii imeanza hii. Yani ukuwe ati wewe uko nayo mtu anataka tu Soweto ati sina niko na njaa puru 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 mpaka Karen anatoa kwa unanipea mnipei ndio hii wameanza saa hii. So Martha Karua, Martha Karua, asante sana na ulifanya kazi mzuri na ulituambia ukweli ati mulienda hadi mukakula kiapo ati Mjaluo hata wai ongoza hii Kenya milele na milele. Kuongea na mdomo yako ni sawa, hatujakataa, lakini sisi pia tumekubali hatuwezi, na venye hatuwezi hivyo, oh, mlitukataa juzi 2022 mukapigia Yesu Kristo ambaye tunahubiri pamoja saa hii ambaye ni sata, unajua kwa Kiluhya tunasemaga vitu vichenjanga. Oh, Mungu Wao imechange, imekuwa saitani. Na sisi ndio sasa tunajua uzuri wa huo Mungu. Na mtu wa Mount Kenya yani alijua tu hii Kenya ni yake. Ati hii Kenya ni ya mtu wa Mount Kenya, anaweza fanya kitu yote yenye anafanya nini anataka. Ati sasa hii nasikia ati pesa inalala Homa Bay. Imekuwaje Jaluo amesika pesa inalala Ubeaje? Opiyo Wandayi. Kapa. Mbadi. Sika pesa na kitu yote. Na hata sisi tunaweka mpaka na mawe. Pesa zote inasanywa mbio mpaka Homa Bay. Sasa kuna mchezo na William Samoei Ruto, usiamini mtu yoyote, amini Raila Amolo Odinga peke yake. Hata hii hata sword toa pia Raila. Chukua kila kitu pia Raila akae nayo. Hata wewe unaweza kuja na siku hivi hizo vitu. Yaani watu wameona tu Ruto usiku kwa bahati mbaya tu atuone tu Ruto ndio huyu Ruto anapita. Bwana haja muone za piga Ruto maelfu mbaya. So Ruto naye anafanya kazi na wameungana Raila Amolo Odinga na Raila simami na 2027 wewe ukipigia ukidhani Ruto ataenda nyumbani, hapana, atarudia hata yeye. Wacha tuteseke pamoja, wacha tu tuweke vitu sawa. Uhuru si amekuwa kwa serikali miaka 10, Kibaki miaka 10. Tusidanganyane hapa. Kwa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta na serikali ya William Samoei Ruto, gani maisha iko juu? Serikali ya Uhuru tumenunua unga mpaka 250. Ya Ruto haijafika bado. Ongeza vitu Ruto bado. Mafuta ilikuwa juu kwa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. Mbona hakuwa anaenda maandamano? Mbona hakuwa anaenda maandamano? Wajaluo wameuliwa Kisumu, wakapelekwa wakazikwa. Sasa hiyo ni mandisi, waongei ati yao tap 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 maandamano. Bwana siasa bado. Na watu wasipimane. Watu wasipimane hapa Kenya. Watu wasipimane. Hakuna mtu mjinga Kenya. Na msituambie wakati wenyu ati ukabila ilikuwa ni mzuri. Na wakati wetu sasa tumechukua serikali. Hata sisi tusikie venye mlikuwa nasikia mnatuambia ati ukabila ni mbaya. Uongo. Ukabila ni mzuri. Si ati wataki Ruto, hapana. Hawa watu wa Mount Kenya wataki Raila Amolo Odinga peke yake. Raila Amolo Odinga sahihi ajifanye tu akosana William Samoei Ruto, wote watarudi. Martha Karua alituambia walikula kiapo hadi wakakata mbuzi wakachinja, wakamwaga, wakakunywa damu. Ati Jaluo hawatawahi ongoza. Kula kila kitu. Mchinje zingine. Mkule mpaka ngozi. Bwana tuko serikali. Na wewe Jaluo mwenye nisikia hapa. Jaluo yote mwenye nisikia. Usikubali kubebewa akili wewe. Jaluo mwenye nisikia hapa. Bwana hakuna wenye mekufa kutuliko hapa Kenya. Na hakuna wenye najua maandamano kutuliko. Hakuna wenye teseka kutuliko. So tusipime akili. Wewe bado unatumika. Ati unaenda maandamano kufanya nini? Ruto aende ndio, weka baba yako. Na bwana, hakuna mtu mjinga. Hakuna mtu mjinga. Ruto 10. Ruto 10. Ruto ni 10.
Bila break.
Ruto ni 10.
Bila break.
Ruto ni 10. Na atarudia. Ruto anarudia. Anarudia. Uhuru akafanya 10, hakuna maandamano. Kibaki 10, hakuna maandamano.
Modo wa nyumba.
Kwani nyinyi ni wakina nani? Endeni maandamano tuone. One leg.
You go shoot one leg.
Watu si wajinga. Na mimi najua bwana, dunia mzima, dunia mzima, dunia mzima, hakuna penye kuna wasomi Kama Kenya. Ruto jana ameongea tu ati watu wapigwe wanlege. Within 30 seconds watu walikuwa wamepigwa wanlege ni watu milioni 1. Yaani kwa dakika kidogo Ruto sasa tengenezewa maandamano ya viwele dulu dulu kidogo tena wa wheelchair. Ati bado tu wao wanakuja tu. Walai bwana, nyinyi ma-Gen Z mngekuwa kitambo, wazungu wanatusumbua. Wazungu wangeenda kitambo.
Kweli.
Lakini wana media, nyinyi maya mnafanya kazi mzuri. Wa media, watu wa media, fanyeni tu kazi hivyo. Unajua wakati wa Kibaki, si mlikuwa mnatuandika, watu wa media walikuwa wanaandika ati Ruto ni, oh, Kibaki ni mbaya, tulikuwa tunasoma tu, ikaenda. Uhuru akaingia, media ikaandika Uhuru ni mbaya, mpaka Uhuru akafanya nini? Akamaliza. Why Ruto? Kwa nini Ruto akiingia ni term moja? Na sasa hivi mnasema sio term moja, ni half term. Kwani Ruto ni mjinga? Ruto ni 10 bila
break.
Aliyeumba Ruto ni mama mwenye akili. Ruto tunayoipenda Ruto wetu tunayoipenda Ruto wetu tunayoipenda Aliyeumba Ruto ni mama mwenye akili.
daima. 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 Ruto tunayoipenda daima.
Ruto wetu tunayoipenda Aliyeumba Ruto ni mama mwenye akili.
daima. Ruto tunayoipenda daima.
Ruto wetu
tunayoipenda daima.
Aliyeumba Ruto ni mama mwenye akili.
Ruto tunayoipenda daima.
Ruto wetu tunayoipenda Ruto wetu tunayoipenda Aliyoguza Ruto atapigwa mangumi mingi.
daima. daima.
Ruto
tunayoipenda daima.
Ruto wetu tunayoipenda Mkienda maandamano, si mumesikia mnapiga one leg.
daima.
Ruto tunayoipenda Ruto wetu tunayoipenda Ruto wetu tunayoipenda Tunasema Ruto ni 10 bila break.
daima. daima. daima.
Ruto ni 10 bila break. Weka break uone one leg.
Baiskeli imekatika break.